Wananchi wa mtaa wa Makambi manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wameamua kujenga zahanati ya mtaa ili kuokoa maisha ya mama wajawazito ambao wengi wao hupoteza maisha kabla ya kufikishwa hospitali kutokana na umbali pamoja na kupunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Songea. Taarifa ya Geoffrey Nilai kutoka Songea inasomwa hapa studio.
Wananchi hao wanajenga zahanati ya mtaa wa Mteka kwa nguvu zao kuanzia mwaka jana. Walifyatua tofali zaidi ya 300,000 na mwaka huu wameanza rasmi ujenzi huku wakitolea michango ya chakula na cha mafundi, simenti na nondo, ujenzi ambao unatarajia kukamilika mapema mwezi wa 8 mwaka huu. Diwani wa kata ya Ndilima Litembo Crescencia Kapinga amemwomba mkurugenzi ahakikishe nguvu za wananchi hazipotei bure, watakapomaliza ujenzi wa boma lisichukue muda mrefu kuwezeka.
Kwa wagonjwa wote wanaotoka kwenye kata zote 21 wanatakiwa waende Mji Mwema. Sasa ukiangalia umbali wa kutoka hapa kwenda Mji Mwema ni mrefu. Asilimia kubwa ilikuwa inawagharimu maisha yao kwa hapa katikati. Wengi walikuwa wanajifungulia njiani, wengi wamepoteza maisha. Lakini pia ukikosa fedha kutibiwa bure kule na yani kwa maana ya kutibiwa kwa mkopo afu ukapeleka pesa inakuwa ni ngumu. Unaweza ukaacha ukafa kwenye benchi.
Aidha, umoja wa wananchi wa Makambi wanaoishi Dar es Salaam wamekuja kuwaunga mkono ndugu zao katika ujenzi unaoendelea kwa kutoa mchango wa shilingi 800,000.
Sisi kwa niaba ya wanamakambi tunaoishi Dar es Salaam tumetoa kiasi cha pesa shilingi 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati iliyoko maeneo ya Makambi. Kwa umoja wetu imani ni busara kutoa mchango huu ili kufanikisha ujenzi wetu.
Unakuta wakati mtu ameandikiwa sindano za masaa, inabidi apate pikipiki ili mpeleke mkoani au mpeleke Matogoro. Sasa ule ni usumbufu. Sasa kwa kuwa wananchi wenyewe kwa ridhaa yao wameamua kuondokana na tatizo hili, wameamua tujenge zahanati. Sasa kuna changamoto nyingi katika ujenzi wa zahanati, mojawapo ikiwa ni pesa, kwa sababu kuna mafundi pale inabidi walipe, inabidi wapate chakula na zana nyingine za ujenzi.
Fauzia Yusuf, Channel 10.